Praise God again. Kwanza ningependa kumshukuru Mungu kwa uwezo wa kuona siku ya leo, maana kuna wengi ambao walitamani kuona siku ya leo na hawakuweza kuona kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Si eti kwamba I'm righteous. It's only that by God's grace I've seen this day. Mimi kusimama hapa ni kumshukuru Mungu kwa maana last week, in the course of last week and the other week, sikuwa najihisi vyema mwili, nilikuwa najikaza lakini mwili haikuwa inakubali. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu sasa hivi nasimama ni mzima, na ningependa kumshukuru na wimbo mmoja. Nasema asante kwa Mungu Baba, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa wema wako, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zake mbele ya watu wote, nitaimba sifa zake mbele ya watu wote, maana fadhili zake zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nasema asante kwa wema wako, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Kwa sababu ya wema wake nimesimama siku ya leo. Sikuwa najua kwamba nitasimama, nilikuwa najikaza. Unajikaza lakini mwili inakataa. Unajaribu kuamka uguze hata kikombe, unasikia mkono hauna nguvu. Lakini tu nilikuwa namwambia Mungu, malazi is not part of me. Kulala si part of me. Even sometimes mama angeniambia, "No, wewe mtoto usiende ulale." But nilikuwa nashindwa hiyo kulala kwa sababu hiyo malazi ni ngumu kwangu, sijazoea kukaa kwa malazi. But Mungu ameniwezesha nikasimama. Namrudishia shukrani kabisa.